Gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Bibie Niffer ameweza kuongea kwa uchungu na akisema kwamba katika kile hatua ambayo unayopiga katika maisha yangu, ninaamini Mungu yupo pamoja nami na ninaamini kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Nimemkosea rais wangu na pia nimewakosea watu wengi, ila ninaamini kupitia haya yote ambayo yaliyoweza kunitokea, basi nimejifunza vitu vingi ya mimi kuweza kuwa na huruma na utu na kutafakari baadhi ya vitu ambavyo vinavyotokea katika maisha yangu. Kiukweli nimeumizwa sana na haya yote ambayo yanayotokea, ila niseme tu kitu kimoja kwamba kuna vitu vingi ambavyo nimepitia katika haya maisha na natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika zaidi ya hapa ambapo nilipo, ila ninaamini Mungu wa mbinguni ataendelea kunipigania na kila kitu kwa upande wangu kitakwenda kuwa sawa, kwa sababu hakuna linaloshindikana chini ya jua, na Mungu wa mbinguni ndiye Mungu pekee ambaye anayeweza kuyafanya hayo yote kugumu kuwa rahisi na rahisi pia kuweza kuwa gumu. Kiukweli kwa upande wangu mimi binafsi nasema namshukuru Mungu na natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika kwa kasi kwa hichi ambacho kinachoendelea kwa wakati huu, kwani nimekuwa mtu ambaye napitia masaibu mengi na pia nimekuwa mtu ambaye natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika, ni vile tu nashindwa, ila kwa hichi ambacho kilichoweza kutokea ninaamini kila kitu kitakuwa sawa na ninaamini katika hichi nitakuwa nimejifunza vitu vingi, na pia nimeamini katika hii dunia usimdharau mtu usiyemjua, kwa sababu ukifanya hivyo utajikuta unaingia katika matatizo ambayo usiyoweza kuyategemea. Na tuliweza kuona baadhi ya mashabiki waliweza kumzungumzia sana Niffer akisema kwamba ni swala la muda tu, kwani muda ukifika dada yetu kipenzi ataweza kutoka na kila kitu kitakwenda kuwa sawa, na pia yatupaswa kuweza kuhakikisha kila kitu kwa upande wake kiwe sawa, kwa sababu huyu ni binti ambaye anayepambania maisha yake na pia anatakiwa kuweza kupewa nafasi kubwa katika maisha haya, kwa sababu huyu binti amekuwa mtu ambaye anapambana sana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kama vile ambavyo anavyotaka yeye. Lakini watu wengi pia waliweza kusema kwamba Niffer ajengewe kaburi lake licha ya kupitia magumu, lakini bado ana hofu ya Mungu na kuweza kupambana kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwa upande wake, na binafsi amesema kwamba ataendelea kupambana ili kuweza kuhakikisha maisha yake binafsi yanabadilika kwa kiwango kikubwa mno. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona. Tuliweza kuona Mange Kimambi alivyoweza kumuomba msamaha Niffer pamoja mama wa Niffer, na pia akamsihi sana aweze kuwa makini katika maisha yake, na pia tumeweza kuona ni namna gani mashabiki waliweza kufurahia bibi Niffer baada ya kuweza kureply ujumbe wa mama yake ambaye aliweza kutuma, na pia ujumbe ambao aliweza kutuma. Kiukweli watu wengi wamefurahi na kuenjoy kwa hichi ambacho kilichoweza kutokea na kusema kwamba bibi Niffer kwa hii tu situation ambayo aliweza kuionyesha, anaonyesha dhahiri shahiri kila kitu kiko sawa. Hivyo tuendelee kumuomba Mungu, tunaamini katika hili Mungu atatenda na tunaamini kila kitu kiko sawa. Tuendelee kumuomba Mungu na Mungu wa mbinguni atatenda maujiza ambayo tusiyoweza kuyategemea na kila kitu kitakwenda kuwa sawa kwa bibi Niffer. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.